Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku ya leo kwa kuja katika somo hili. Kwa siku hii tunapokuja kuendelea na majifunzo ya lesoni, ni kualike mpenzi tuingie katika maombi na kumwalika Roho wa Mungu aweze kutuongoza katika somo hili. Mungu wa mbinguni, tunakualika tena masaa na wakati huu tunapoenda kuchunguza maandiko ya neno lako kupitia lesoni. Mungu utuongoze, mbariki mpenzi mtazamaji popote pale alipo, akaweze kuelewa maneno haya na akaweze kuwa msaada katika maisha ya Ukristo na maisha ya kukusubiri wewe pindi ujapo mara ya pili. Jina lako litukuzwe sana, tuongoze wote, ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Mpenzi mfuatiliaji wa vipindi hivi, tumekuwa na masomo kadhaa katika lesoni yetu ambayo ina mada inayosema namna ya kufasiri maandiko. Tumekuwa na mfululizo huo na tayari tumeshakwisha kuhitimisha masomo 7, lakini leo tutaingia katika somo lile la 8, na somo la 7 lilikuwa na mada ambayo ilikuwa ni njema sana, lilisema lugha, fungu na muktadha. Waliojifunza somo hili na kufuatilia wameona jinsi lugha inavyoathiri ama ilivyo na mchango katika kufasiri maandiko ama neno la Mungu. Kuna mambo kadhaa ambayo tujifunza ni ya muhimu zaidi. Moja ya jambo la kuzingatia katika lugha ni kwamba kama Biblia tumeipokea kutoka katika lugha za asili zilizotumika kuandika Biblia, ni vyema tukazitambua, na hata kama tusipozielewa, basi lugha tuzitumiazo, aidha kama ni Kiswahili au kama ni lugha yako mama, umepata Biblia na kubahatika kuipata Biblia katika lugha hiyo, ajifunze na uamini ya kwamba hilo ni neno la Mungu, naam linaweza kukubadilisha na kuweza kukupatia wokovu. Jambo lingine la muhimu la kuzingatia katika lugha na muktadha pamoja na mafungu ni kwamba mafungu yote ama habari zote za Biblia zimeelezwa katika mazingira fulani. Waandishi wa Biblia walikuwa na mitazamo ama walikuwa katika kuelezea mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo unaposoma fungu, elewa ya kwamba je, hili fungu ama hii mada ya Biblia imejengeka katika muktadha upi? Kwa mfano, nyaraka kadha wa kadha za Mtume Paulo zimeandikwa katika mazingira ambayo yalihusika na watu ama makundi fulani. Kwa hivyo unapokuwa unajifunza Biblia, zingatia muktadha. Siku ya leo tunalo somo zuri sana. Nikualike tuliendee kwa pamoja, lakini kabla hatujalifikia somo hili, ewe ambayo utakuwa unafuatilia, kama utapata swali, utapata hoja ama mchango fulani, usisite kuweka maoni yako na swali lako kwenye comments. Nasi tutaliona na tutazidi kubarikiwa kwa pamoja. Somo la 8 la lesoni yetu linasema uumbaji, mwanzo kama msingi, sehemu ya kwanza. Tutakuwa na masomo haya ya uumbaji katika awamu mbili, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ni katika somo hili la 8 na sehemu ya pili ni somo la 9 wiki kesho. Usikose kuwepo. Katika mada hii ambayo inasema uumbaji, mwanzo kama msingi, imelenga kutufundisha nini tunapojifunza namna ya kuyafasiri maandiko? Imelenga kutueleza ya kwamba msingi wa neno la Mungu, msingi wa mambo yote tunajifunza katika Biblia ni uumbaji. Kwa nini habari ya uumbaji? Leo utashangaa ya kwamba uumbaji umebeba dhamira za kutosha ambazo zinaelezea takriban au kwa upana wake zinaifikia Biblia nzima kwa pamoja. Fungu la kukalili natoka Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 4, nalo linasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nikukumbushe jambo moja kabla tujaendelea zaidi. Wakati tunaanza somo la kwanza, tulijifunza ya kwamba kiini na dhima ama ujumbe mkuu wa Biblia ni Yesu Kristo, na huyu ndiye mwanzo anayetajwa kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Sura za awali za mwanzo zimebeba ujumbe kadhaa ambao Ni muhimu zaidi. Na katika mafungu haya ya kwanza tutaenda kuelezea katika utangulizi katika utangulizi wa lesoni yetu ameeleza mwandishi mambo kadhaa ambayo tunaweza kujifunza katika somo hili, ama jumbe maalum zinazobeba mianzo ama kitabu hiki cha Mwanzo katika habari ya uumbaji. Na hapa tunapata tabia ya uungu kufanya kazi kwa upatanifu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanafanya kazi kwa ushirikiano, kama ambavyo Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu imeeleza, na kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi na wa pili imeeleza. Na pia Roho Mtakatifu anashiriki naye vizuri katika kitabu hiki cha Mwanzo, kama ambavyo sura ya kwanza, naomba nisome hapa, sura ya kwanza ya Mwanzo ule mstari wa pili. Kwanza tukianza na kitabu cha Mwanzo hapa nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu, Roho ya Mungu. Tambua fungu la kwanza linasema Mungu aliziumba mbingu na nchi. Fungu la pili linasema Roho ya Mungu alitulia. Kwa ni ubainishaji wa nafsi tatu kuhusika katika uumbaji. Kwanza Mungu Baba anahusika. Pili Mwana ambaye ametajwa kwenye Yohana wa 1 mstari wa kwanza hadi wa tatu, na nafsi ya tatu Roho wa Mungu anatulia ama anahuisha utendaji wa uumbaji. Ujumbe mwingine ambao tunaupata katika sura za kwanza za Mwanzo ni kwamba Mungu ndiye aliyeumba, lakini zaidi ili kuiumba dunia na vyote vilivyomo alihitimisha katika hatua ya kumuumba mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa katika siku ile ya sita. Ukisoma fungu lile la 26 na 27 la Mwanzo sura ya kwanza, unaona pale mwanadamu anaumbwa, na mwanadamu ndiyo kilele cha uumbaji wa Mungu kwa viumbe vyote. Mstari wa 26 anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na vitu vyote vijazavyo dunia. Kwa hiyo mwanadamu ni kilele, aliumbwa katika siku ile ya sita. Ujumbe mwingine ambao tutaenda kujifunza na kuchunguza zaidi, anasema Mwanzo pia inatufundisha juu ya Sabato. Utakaposoma mafungu ya Mwanzo sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu, tunapata ujumbe wa Sabato, na pia tunapata chanzo cha uovu. Sura ya tatu ya Mwanzo inaeleza chanzo cha uovu. Na jambo lingine tunapata Masihi na mpango wa ukombozi. Sura ile ya tatu mstari wa 15 tunapata pale mpango wa ukombozi wa mwanadamu unaelezwa. Ujumbe mwingine anasema gharika ya dunia yote. Mwanzo sura ya 6 hadi sura ya 9 inaeleza gharika ya ulimwengu wote. Ujumbe mwingine katika sura za Mwanzo anasema ni ujumbe wa agano. Ujumbe wa agano lipi? Agano la ukombozi wa mwanadamu ambalo pia Ibrahimu na uzao wake tukiwamo na sisi wa Israeli wa kiroho tunalipokea hilo agano la ukombozi, limeelezwa kwenye sura za Mwanzo. Na jambo lingine, kutawanyika kwa lugha na watu katika ulimwengu wote limeelezwa katika habari ya mnara wa Babeli, Mwanzo sura ya 10 na 11. Jambo lingine ni vizazi ambavyo vilifuata baada ya Ibrahimu, maanake kuanzia uumbaji hadi Ibrahimu. Ukisoma sura za Mwanzo 5 na 11 na mambo na habari nyingi ambazo zimeelezwa katika kitabu cha Mwanzo unaweza kuzipata pale, na huo ndio utangulizi ambao ni makini. Lakini jambo la pekee zaidi, kitabu hiki cha Mwanzo kinatuhakikishia ya kwamba Mungu ndiye muumbaji, jambo la kwanza. Jambo la pili, mwanadamu ndiye kilele cha uumbaji. Jambo la tatu, zawadi ya Sabato inatolewa kwa mwanadamu. Jambo jingine, ndoa inatolewa kwa mwanadamu. Na jambo la pekee, uasi unaingia, umeelezwa kwenye sura za Mwanzo. Na zaidi mno, ukombozi ama mpango wa kumkomboa mwanadamu unaelezwa katika Mwanzo. Jumapili tunayo habari ya hapo mwanzo. Hapo mwanzo. Hapo mwanzo nini?
Maandiko haya, maneno haya ambayo ni sentensi fupi sana, ni sentensi yenye maana ya kina zaidi. Mwenyewe sikuitambua hili, lakini nilipojifunza katika kijitabu hiki cha kujifunza Biblia, anaposema hapo mwanzo. Kwa nini aseme hapo mwanzo? Hapo mwanzo inaainisha jambo la kwanza, wakati. Tunatambua ya kwamba kumbe wakati ulipoanza nini kilitokea hapo mwanzo. Sentensi inaendelea, Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hiyo sentensi ina ujumla wa mambo yote ambayo Mungu ameyatenda kwa mwanadamu. Kwa ni kweli zipi ambazo tunazipata katika fungu hilo? Mwandishi wa lesoni ameeleza ya kwamba yapo maswali makuu ambayo wanafalsafa na wengi tunajiuliza ya kwamba je, sisi tulitoka wapi? Je, sisi ni akina nani? Je, kwa nini tuko hapa leo? Naam, tunaelekea wapi? Jibu lipo kwenye Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Hapo mwanzo, hapo mwanzo. Kumbe sisi hatukuwapo milele. Hapana, tuna mwanzo wetu, na mwanzo wetu ni upi? Ni Mungu. Ni Mungu. Kwa nini? Yeye ndiye aliumba. Aliumba nini? Mbingu na nchi, na sisi tu ndani ya nchi. Naam, ni viumbe wake. Sisi wanadamu tuliumbwa na Mungu katika hatua fulani halisi na katika muda. Manake uumbaji huu umejumuisha muda, uumbaji huu umejumuisha hatua fulani. Mungu alianza na kitu fulani, akafuata na jambo fulani, na mwisho wa siku ya sita alimuumba mwanadamu hapo mwanzo. Na hii lazima imaanishe kwamba Mungu alikuwepo kabla ya huo mwanzo, kwa sababu kama yeye ndiye mwanzilishi wa huo mwanzo, manake alikuwepo kabla ya mwanzo. Hii ujumbe wa hapo mwanzo unahafifisha ama unapingana na makosa ama mawazo potofu ambayo wanadamu wanakuwa nayo na kufikiria kwamba aha, yawezekana Mungu naye alitokea tu wakati fulani. Hapana, Mungu alikuwapo tangu zamani, kabla ya mwanzo yeye alikuwapo. Kitabu kile cha Ufunuo kinatueleza yeye ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Kwa Biblia inafundisha pia ya kwamba Yesu ndiye mtendaji mkuu wa uumbaji. Kitabu kile cha Waebrania sura ya kwanza, Waebrania sura ya kwanza mstari ule wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linabainisha wazi ya kwamba yeye ndiye muumbaji, Yesu Kristo. Anasema Waebrania 1 mstari wa kwanza na wa pili, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na katika njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyeweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la pekee unapofuatilia somo hili, ujumbe ambao ni mzuri zaidi unaotia faraja ni kwamba hapo mwanzo ndiyo Mungu aliumba, lakini ni nani hasa aliyeshika hatamu zaidi ya uumbaji? Ni Mwana. Mwana ambaye ni Yesu Kristo ndiye aliyeufanya ulimwengu. Ujumbe huu wa kwamba Yesu alifanya ulimwengu unatupatia faraja gani ama unatupatia matumaini gani? Kama yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye aliyeufanya ulimwengu huu. Naam, yeye alifanyika mwili. Yohana 1 mstari wa 3. Kufanyika mwili kwa huyu muumbaji wa ulimwengu kuna maanisha nini? Kuna maanisha upendo wa agape ambao yeye alikuja akatufia msalabani, akatuokoa kutoka dhambini. Kwa sababu kitu ama kiumbe ama jambo ulilolitengeneza mwenyewe ni lazima ulithamini na kulishika kwa mikono yote. Kwa hiyo kujua kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi, naam, kutambua pia Yesu ndiye muumbaji wa ulimwengu huu kunatupatia faraja kuu. Ewe msikilizaji, kama ulikuwa una mashaka na Yesu kama ni Mungu, kama ulikuwa una utata na Yesu kama muumbaji, neno la Mungu limeweka wazi ya kwamba Mungu kupitia Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aliumba ulimwengu. Jumatatu tunapata ujumbe wa siku za uumbaji. Siku za uumbaji. Yamekuweko maswali mengi yakiulizwa na wanadamu leo ya kwamba je, Siku sita ama saba za juma za uumbaji wa dunia na mbingu, je, ni halisi ama ni za kiunabii? Ya kwamba ni matokeo ya mabadiliko ya mabilioni ya miaka, ya kwamba ulimwengu huu ndio haukutokea hivi tu ghafla ndani ya siku sita ama siku saba. Hapana, ulimwengu huu wanasema ya kwamba ni umetokea baada ya mabadiliko ya miaka mingi. Tuiulize Biblia itueleze. Mwanzo sura ile ya kwanza, Mwanzo sura ile ya kwanza. Tuiulize Biblia, je, hizi siku ambazo zimetajwa, je, ni siku halisi ama ni siku za kiunabii? Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 5, neno la Mungu linasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Siku moja. Nini maana ya siku moja? Maana ya siku moja kumbe ni jioni na asubuhi. Na nini maana ya jioni na asubuhi? Ni mchana na usiku. Nini maana ya mchana na usiku? Ni jumla ya wakati wote wenye mwanga, ndio mchana, na usiku ni jumla ya wakati wote wenye giza. Na mchana ni nini hasa? Ni jumla ya wakati wote ambao unatawaliwa na jua. Na usiku ni nini hasa? Ni jumla ya wakati wote unaotawaliwa na giza, mwezi pamoja na nyota. Na zaidi sana tunaelewa nini juu ya nyakati hizi mbili zinazotenganisha nyakati mbili kuu za siku, ya kwamba mchana unayo masaa halisi 24, 12 na usiku unayo masaa halisi 12. Kwa hiyo jumla yake siku ina masaa 24. Siku moja ni masaa 24. Maana ya jambo hili ni nini? Ni kuelewa ya kwamba kumbe siku za uumbaji ni siku halisi. Katika lugha ya asili iliyotumika kuandika hapo, ambayo Musa alitumia kuandika katika hiyo miaka ya 1400 kipindi cha mwanzo kabisa kule kabla ya Kristo, neno la Kiebrania lililotumika badala ya hilo neno siku linaitwa yom, Y-O-M, likimaanisha siku halisi. Hii inatupatia uhakika kwamba huo haukuwa unabii, ni siku halisi. Na kwa nini tujifunze siku halisi za uumbaji? Tunajifunza siku halisi za uumbaji kutupatia maana ya kwamba Mungu kweli aliumba siku halisi za uumbaji. Fikiria jambo moja ambalo na mimi nilipenda hapa. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 52, ili uweze kutambua uwezo wa Mungu wa kubadilisha. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari ule wa 52. Neno la Mungu linasema, kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Changamoto tunawapatieni enyi ambao bado mnahisi na kufikiria kwamba siku sita za uumbaji sio siku halisi. Je, Mungu yule yule aliyeumba ulimwengu ndani ya siku sita na siku ya saba akastarehe, iweje awe na uwezo wa kufufua wanadamu wote kwa dakika moja tu na wanadamu wote wakafufuliwa? Katika Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 52 anasema kwa dakika moja wanadamu wote watafufuliwa. Kwa nini Mungu awe na uwezo wa kuwafufua wanadamu kwa dakika moja na ashindwe kuumba ulimwengu huu kwa siku sita? Ni kweli uliodhahiri ya kwamba Mungu anao uwezo wa kuumba ulimwengu ndani ya siku sita na ya saba alistarehe.
Kwa hiyo ni hakika na kweli ya kwamba siku za uumbaji ni siku halisi na sio siku za kiunabii. Kwa wale ambao wanaamini katika habari za maneno ya wanafalsafa wengine, kwa mfano kina Charles Darwin, mambo hayo ni kweli, ni mambo ya kisayansi, lakini kibiblia hayana ushahidi. Nasi tunaiamini Biblia ya kwamba Mungu aliumba ulimwengu huu na siku saba za uumbaji ni halisi. Jumanne tunaona Sabato na uumbaji. Sabato. Kwa nini sasa Sabato iwepo? Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2, naomba nisome kwako mpenzi msikilizaji popote pale ulipo. Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza hapa. Mambo matakatifu yanasema hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya na kuiumba. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Hapa lipo jambo ama mambo kadhaa ya kujifunza. Jambo la kwanza, baada ya siku sita kukamilika na mwanadamu ameshaumbwa, kama tulivyosoma mstari wa 26 wa sura ya kwanza. Baada ya mambo hayo kukamilika, Mungu akaitazama kazi yake na kuiona ni njema. Mstari wa 31 wa sura ya kwanza anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa Mungu alipoona ya kwamba yote aliyoyatenda, alipotathmini kazi yake akaiona ni njema sana, Mungu akaweka pumziko, akaweka kituo ama hatima ya kazi yake, na hatima ya kazi yake ni siku ya saba. Siku ya saba hiyo, jambo la kwanza, Mungu alimaliza kazi yake yote. Jambo la pili, akastarehe. Jambo la tatu, akaacha kufanya kazi yoyote aliyokuwa anaifanya. Jambo la nne, katika siku hiyo akaibarikia. Na jambo la tano, Mungu akaitakasa. Na sababu imetolewa pale kwa sababu siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Na mambo yote hayo ni mambo matakatifu. Kwa siku ya Sabato ambayo ni kilele cha uumbaji ni siku takatifu. Na baada ya miaka kadhaa kupita tangu uumbaji, takribani miaka 1400, Mungu alikuja akatoa amri rasmi katika mlima ule wa Sinai na akaandika kwa chanda cha mkono wake kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 8 hadi ule wa 11, mambo ya hitimisho la pumziko ambalo ni Sabato limeelezwa pale. Anasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Ni heri ukatafuta mibaraka katika siku ya Sabato, ni heri ukatafuta utakatifu katika siku ya Sabato. Ewe mwanadamu unayehangaika na kupata uzima, unayehangaika na kutafuta mibaraka, unayetaabika katika ulimwengu huu, ni heri ukajipatia pumziko, ukajipatia mibaraka, ukajipatia utakatifu, ukajipatia uponyaji, ukajipatia neema na fadhili zote ambazo Mungu ameziwekesha katika siku hii ya Sabato. Na wengi wanauliza, je, siku tu ina nini? Je, siku tu ina utofauti gani? Kwa nini ina masaa 24 yale yale? Hapana mpendwa, jambo ambalo Mungu ameliweka na kulianzisha mwenyewe haliwezi kupingwa na mwanadamu. Jambo ambalo Mungu ameliweka mwenyewe kama Sabato, Kama tumeamini ya kwamba ulimwengu umeumbwa ndio ndani ya siku sita, kwa nini tusiamini ya kwamba Mungu alistarehe siku ya saba na akaamuru tuendelee kuitakasa na kuikumbuka katika maisha yetu? Kwa siku ya Sabato ni kilele cha uumbaji. Naam, kila mmoja anapaswa kupumzika katika siku ya Sabato. Na wengine wanauliza ni siku ipi? Ni Jumamosi, ndiyo siku ya Sabato. Pumzika, mwabudu Mungu wako katika Sabato ya Bwana. Jumatano napata uumbaji na ndoa. Baada ya Mungu kuumba mwanadamu, alianzisha jambo la pekee ulimwenguni ambalo ni ndoa. Ndoa hii ambayo ni ndoa ya pekee ambayo Mungu alianzisha, tunaweza kusoma katika mafungu ya Mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, pale Mungu alimuumba mwanadamu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 nasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, alimfanya. Mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Hao aliowabarikia ni kina nani? Mstari wa 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo Mungu aliowaumba ni wakina nani? Alimuumba mume na mke. Kwa nini aliwaumba hao? Ndio wanaoweza kuzaana. Uzazi hautokani na mume na mume ama na mke na mke. Hapana, unatokana kati ya muunganiko wa kindoa wa jinsia mbili. Mafungu ya Mwanzo 2 mstari wa 18 anasema hivi. 18 anasema Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokita Adamu likawa ndilo jina lake. Maelezo yanaendelea pale, lakini hapa chini Bwana, mstari wa 21 anasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Mstari wa 23, Adamu akasema, sasa huyu ni nani? Ni mfupa katika mifupa yangu, naam, ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Na 24, sikiliza kwa makini, neno la Mungu linasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Jambo la ndoa linaelezwa hapo ya kwamba wale tunaodhani ya kwamba ndoa za jinsia moja ama ndoa kati ya mke na mke ama mume na mume, Mungu anakubaliana nazo, la hasha. Uhusiano huu wa ndoa ulianzishwa kati ya mwanamume na mwanamume, na jambo la pekee ambalo wengi tulikuwa tutambui kwamba uhusiano wa ndoa unahusisha mume na mke ambao pia wametokana na wazazi wawili. Uhusiano wa ndoa unahusika na mume na mke. Hao mume na mke ambao wanaweza kuoana wanatokana nao na wazazi wawili. Sikiliza vizuri fungu lile la 27 hapa, la 28 la Mwanzo 1, anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni. Kwa hiyo walioambiwa ni wazazi kwamba zaeni, wakishazaa wale watoto nao watakapokuwa ni wa kiume na ama wa kike, wanaweza kupatana nao wakaungana kati ya mume na mke, na wao wakaendeleza huo mfumo, zaeni mkaongezeke Ikaijaze dunia. Habari gani enyi ambao mnaoana wa jinsia moja? Hili tendo la kuongezeka na kuijaza dunia litafanikiweje? Kwa hiyo lengo la ndoa linaharibiwa, kwa sababu moja ya lengo la ndoa ni kuzaa. Kama Mungu ambavyo aliasisi habari hii ya ndoa ya kwamba kati ya mume na mke wazae na kuongezeka. Kwa hivyo ujumbe mkuu ambao tumeupata katika Mwanzo hii sura ya pili na sura ya kwanza ambao unahusiana na ndoa, ya kwamba Mungu ndiye muasisi wa hii ndoa. Tutahitimisha na Mathayo 19 mstari wa 3 hadi wa 9 pale Yesu alipokazia maneno haya. Mathayo 19 alipokuwa akiulizwa na Mafarisayo, mstari wa 3, Mathayo 19 anasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Mstari wa 4 akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi sikiliza ewe ambaye uko kwenye ndoa, sikiliza ewe ambaye unatarajia kwenye ndoa. Basi maneno ya Yesu anasema, basi aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Uhusiano wa ndoa ni mtakatifu, usichezewe kwa ndoa za jinsia moja ama kwa namna isiyo halali. Baada ya kuona hayo mambo tayari, baada ya kuona mambo kama hayo, tunaenda kuangalia, je, anguko la dhambi lina uhusiano gani na msalaba? Je, habari ya uasi na kuingia uovu ulimwenguni una uhusiano gani na habari ya ukombozi wa Yesu? Je, kwa nini Yesu ilimpasa aje afe? Kwa nini asingaliishia tu kupata adhabu nyingine? Kwa nini Yesu ililazimika hadi afe msalabani, yaani kupatwa na mauti? Kwa nini? Ujumbe wa Mwanzo unaeleza vizuri. Ujumbe wa Mwanzo, tutasoma fungu kadhaa hapa. Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 pale tutaona mafungu kadhaa. Mwanzo sura ya 3 inaelezea uasi. Uasi unaingia. Mwanzo sura ya 3. Nitasoma mstari ule wa 7. Soma sura nzima pale Mwanzo sura ya 3. Mwanadamu anaanza kudanganywa na nyoka ambaye ni Ibilisi. Mstari wa 7, baada ya mwanamke ambaye ni Eva kukubali madanganyo na akampelekea lile tunda mme wake, wakala wote. Mstari wa 7 anasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyizia nguo. Hapo ndipo uasi uliingia ulimwenguni, na uasi ule ulitokana na kukiuka taratibu ambazo zimeelezwa kwenye mstari wa 17 wa sura ya pili, ambapo Mungu aliwaeleza ya kwamba matunda ya miti yote waweza wakala katika bustani ile, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya wasile, uliokuwa katikati ya bustani ile. Na siku ile nyoka alipomdanganya Eva katika bustani ya Edeni, akala yale matunda na mume wake akala. Mstari wa 7 ndipo unasema wakafumbuliwa macho. Kufumbuliwa macho ni ishara ya kuondoka utukufu wa Mungu, ni ishara ya kuondokana ama kujitenga na Mungu. Ndiyo maana walikuwa wamefunikwa na utukufu wa Mungu, walikuwa karibu na Mungu. Mungu alikuwa ni rafiki yao, alikuwa akiwatembelea mule bustanini, lakini habari ikabadilika. Baada ya kuasi, mambo yakabadilika. Ni kweli wakafumbuliwa macho, wakatambua mema na mabaya, na hiyo ni dhambi ikaingia ulimwenguni. Je, nini maana ama mantiki ya uovu kuingia ulimwenguni na habari ya Yesu kuja kufa msalabani? Adhabu ya dhambi, adhabu ya dhambi Imeelezwa katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba watakapoingia katika ukengeufu, Mungu alitamka katika ile fungu la 17 la Mwanzo 2 ya kwamba utakufa hakika. Utakufa hakika. Sikiliza kwa makini, tatumia maneno machache tu lakini yenye kueleza pointi inayolengwa kwenye siku ile ya Alhamisi, ya kwamba Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17, neno la Bwana Mungu alipoagiza ile sheria, adhabu yake ilikuwa ni mauti. Kwa hiyo kama wanadamu wangeingia dhambini, adhabu yake ingalikuwa ni kifo. Na ndiyo maana Yesu ilikusudi kuja kuwaokoa wanadamu ulimwenguni, alipaswa kubatilisha ile adhabu, ama alipaswa kuivaa ile adhabu ambayo tayari wanadamu walikuwa wameipata ama ilikuwa imewaangukia. Ni kwamba baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, wanadamu walipaswa kufa kifo cha milele, si kifo ambacho leo tunakipata tunapokufa kama kawaida ama tunapopoteza uhai wetu, lakini ilikuwa ni kifo cha kupotea milele. Ndiyo maana kitabu kile cha Warumi sura ya 5, Warumi sura ya 5, Warumi sura ya 5 tutasoma fungu kadhaa ambayo Paulo ameyaeleza pale juu ya habari hii ya anguko la dhambi pamoja na uzuri wa msalaba ama uzuri wa ukombozi kupitia Yesu Kristo. Anasema sura ya 5 mstari ule wa 8, anasema bali Mungu aonyesha upendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa tangu mwanzo Adamu na Eva anaasi ama anaingia katika uasi. Uasi ule umeendelea kuila dunia hadi hivi leo, lakini tumaini lipo katika Yesu. Alipokuja kufa msalabani, akaondoa ile laana ya mauti, akaiondosha ile adhabu ambayo kwayo tulipaswa kuipata. Ndio maana kitabu cha Warumi sura ya 5 na sura ya 6 pia kinaeleza habari ukweli wa dhambi na kinaeleza habari ya uzuri wa ukombozi. Tutahitimisha na Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45. Neno la Mungu linasema, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo ni roho yenye kuhuisha. Sikiliza maneno haya, anasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi hai, Adamu wa mwisho ni roho inayohuisha. Maneno haya yanatupatia tumaini, na tumaini lenyewe ni katika Yesu Kristo, ya kwamba baada ya mwanadamu kuingia katika uasi na akawa halali, ama ile adhabu ya kufa kifo cha milele ikawa inamhusu, ilitakiwa basi mkombozi ambaye angetakiwa kuja kumwokoa mwanadamu aje alipe ile gharama ya dhambi. Ni mithili ya watu ambao wanaendesha kesi za siku ya leo katika mahakama za ulimwengu, ya kwamba watu wanapokuwa wanashtakiana, mwanadamu anapokuwa anapewa hukumu fulani, yule ambaye atapaswa kumwondosha katika ile hukumu anapaswa kugharimia aidha dhamana ama kuipata ile adhabu ambayo mtuhumiwa alipaswa kuipata ile adhabu. Na hata katika habari ya ukombozi, adhabu ya dhambi ni mauti. Neno la Mungu katika Warumi inasema mshahara wa dhambi ni mauti, na kama mshahara wa dhambi ni mauti, wokovu tunaupata kwa kulipiwa gharama ya mauti. Na nani alitulipia gharama ya mauti? Yesu Kristo alilipa gharama ya mauti na tukawa huru kutoka dhambini. Fungu pendwa ambalo ni la Yohana 3:16 linasema wote wanaomwamini Yesu Kristo, wote tunaokubaliana na Yesu Kristo, wote tutakaotii kuwa ndani ya Yesu Kristo, anasema tutaweza kurithi uzima wa milele. Kwa Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ewe ndugu mpendwa, msafiri wa kwenda mbinguni na rafiki yangu mpenzi sana, ni heri umwamini Yesu Kristo ambaye ni muumbaji wa ulimwengu huu kwa siku sita, ambaye ameasisi mambo yote ya ulimwengu huu na ambaye alifanyika mwili akaja kumwokoa mwanadamu aliyemuumba katika siku ile ya sita. Naam, ambaye alianzisha ndoa ambayo wengi leo wanaiharibu. Yeye Yesu Kristo huyu ni mwokozi wa ulimwengu wetu, ni mwokozi wa maisha yetu, ndiye ambaye ameondosha adhabu ya kifo juu ya dhambi. Ni heri tumwamini. Uumbaji sehemu ya kwanza inaishia na ujumbe wa Yesu Kristo, au ujumbe wa msalaba, ujumbe wa matumaini. Karibu katika somo la uumbaji sehemu ya pili kama msingi wa maandiko matakatifu, na Bwana akubariki sana.